Kuhakikisha kwamba niko salama na nikaweza kufika katika madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo lazima tumshukuru kwa sababu yeye ndiye amefanya kuwa jinsi nilivyo. Kwa hivyo Mungu akamuinue na Mungu akaweza kumbariki kwa sababu ya kazi njema ambaye amefanya katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuingia katika ujumbe wa siku ya leo. Najua kwamba tunaenda kubarikiwa na uwezo wa Bwana unaenda kuwa pamoja nasi asubuhi ya leo. Siku ya leo naenda kuongelea kuhusu sifa na maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka nikaweze kuongelea asubuhi ya leo ama mchana wa leo kuhusu sifa na maombi, ili kwamba tukaweza kuelewa sifa na maombi ni vitu ambavyo vinashikanishwa viwili, na wakati ambapo Mkristo ataweza kuelewa sifa na kuweza kuelewa maombi, huyu Mkristo ukiangalia maisha yake, tunakuwa na mafanikio, tunakuwa na kuinuliwa, tunakuwa na mambo ambaye Mungu huwa anatenda kila wakati katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapoongelea kuhusu sifa na maombi, lazima tukaweza kuelewa kwamba kupitia katika sifa tuna mambo ambayo inatendeka, kupitia katika maombi pia tuna mambo ambayo yanafanyika katika maisha ya Mkristo ambaye ameokoka na Mkristo ambaye amemjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapoongelea sifa kufikia mwisho wa dakika kadhaa ambayo tuko nazo mahali hapa, ninajua kwamba unaenda kubarikiwa na unaenda kuelewa sifa na maombi ni nini, ama inakufaa ufanye nini ili kwamba ukaweze kuwa eneo hilo, ili kwamba ukaweze kumpendeza Mungu katika mambo yako unayofanya. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa tunaangalia vitabu mbalimbali ambazo tumeona watumishi wa Bwana wakiwa wakiomba, wakiwa msifu Bwana, na katika sifa hizo, katika maombi hayo tunaona mambo yakitendeka, tunaona mambo yakifanyika, mambo ambayo yalikuwa kwamba yawezekani, yalionekana magumu, tunaona kwamba haya mambo yanafanyika katika njia ambayo ni rahisi sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaposoma na Bwana asubuhi ya leo, najua kwamba Mungu anaenda kutubariki na Mungu anaenda kutuinua asubuhi ya leo. Kwa hivyo nataka tuanze na kitabu cha Matendo ya Mitume 16. Tunakutana na watumishi wa Bwana mahali hapa. Najua kwamba ni story ambayo tunaifahamu, ni story ambayo tumeisoma kuanzia primary school, secondary, kila mahali, kila mtu anaielewa vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema hivi kuanzia mstari wa 16, hiyo Matendo ya Mitume 16, Biblia inasema kwamba ikawa walipokuwa wakienda mahali pa kusali, kijakasi kimoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akawakuta aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Akawafata Paulo sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuhubiri njia ya wokovu. Akafanya hiyo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka, akamwambia yule pepo, ninakuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Mstari wa 19, basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limepotea, wakamkamata Paulo na Sila, wakaokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji. Wakawachukua kwa makadhi, wakasema, watu hawa wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi. Tena wanatangaza habari ya desturi zisizokuwa halali kwetu, kuzipokea wala kuzifata, kwa kuwa sisi tu Warumi. Makutano wote wakaondoka wakamwendea makadhi, wakawaua, wakawafua nguo zao kwa nguvu, wakatoa amri wapigwe kwa bakora. Na walipokwisha kupigwa pigwa mapigo mengi, wakatupwa gerezani, wakaamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Naye akisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akafunga miguu kwa mikatala. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu, wakiimba nyimbo za kumsifu na wafungwa wengine walikuwa wakisikiliza. Ghafla pakawa na tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatingisika. Mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalekezwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hii ni story ambayo nimeisoma, na ukiwa na time unaweza iandika, ukipata time yako utaweza kuisoma.
Ni story ambayo tumekuwa tukiisikia tangia hapo awali. Ni story ambayo ni hao watu wa Mungu ambao walikuwa na upili na Bwana, walikuwa wamejitosa kwa sababu ya kuweza kutangaza injili ya Bwana. Walikuwa wamejitoa kwa sababu ya kuweza kuhubiri injili ili kwamba watu wakaweza kuokolewa. Na ukisoma kutokea pale juu, wakati ambapo walikuwa wanahubiria injili, walikuwa wanahubiria watu wanaokoka, watu wanabadilika. Na Biblia inasema kwamba tuna wale ambao waliweza kuwainukia ili kwamba wakaweza kupinga ile kazi ambayo walikuwa wanafanya katika ile nchi ambayo Mungu alikuwa amewatuma mahali pale, wakaweza kufanya kazi mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku moja Biblia inasema kwamba hawa watumishi wa Mungu ilipokuwa wakati ambapo wanaenda kusali, kama vile ilikuwa desturi yao ya kuweza kwenda kusali masaa fulani, walikuwa wanaenda kusali kwa sababu ilikuwa ni desturi yao kama kawaida, wanapita mahali wakienda kusali. Biblia inasema kwamba tulikuwa na kijakazi kimoja ambayo alikuwa akiwafata kwa umbali kila wakati wanapopita wakienda kuomba, wanapopita wakienda kanisani, wanapopita wakienda mahali pa kusali, huyu kijakazi kimoja alikuwa anawafuata kwa karibu sana, na akiwa akiwafuata kwa karibu, tuna matamshi ambaye alikuwa akatamka akisema kwamba hawa ni watumishi wa Mungu, hawa ni watumishi wa Mungu walio wakuu, tukawaheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo alikuwa na matamshi kila wakati akawafuata kina Paulo wakienda kuhubiri, kila wakati angekuwa karibu sana nao, lakini mazungumzo anayezungumza Paulo wakajua kwamba haya maneno ambayo huyu mtu anafahamu, huyu msichana anafanya sio mambo ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba huyu mtu ama huyu msichana alikuwa na pepo la uaguzi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika uaguzi wake Paulo walitambua kwamba kwa sababu walikuwa wanaenda mahali pa kuomba, na wakati ambapo walikuwa wanaenda wakaweza kukutana na msichana, kila wakati wangekutana naye, lakini walikuwa wanapita. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku moja ambayo walikutana naye, Biblia inasema kwamba waliweza kutambua kwamba huyu kijakazi tuna kitu ambaye kiko ndani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Haya maongezi ambaye anaongea, haya unabii ambaye anasema huu sio unabii ambaye ni unabii ambaye ni wa kiungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakao wanatafakari katika mioyo zao. Kwa hivyo Paulo akainuka akaweza kumkemea kwamba wewe pepo la waguzi, ninakuamuru kwa jina la Yesu mtoke huyu. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapoendelea kusoma hiyo story, Biblia inaniambia kwamba walipoamuru ile pepo likaweza kutoka huyu msichana, walipoendelea katika safari, Biblia inasema kwamba hili pepo lilikuwa linapea watu wao faida nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao walikuwa wanamtunza, wale ambao walikuwa wanakaa na huyu msichana, wale ambao walikuwa wanakaa na huyu, Biblia inasema kwamba alikuwa anapatia bwana zake faida nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Kulingana vile walikuwa wanafanya kazi yao, vile alikuwa anafanya hiyo kazi ya waguzi, tuna faida ambayo alikuwa anafanya, anapeana kwa wale ambao walikuwa wanakaa naye. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati ambapo hao watu ambao walikuwa wanakaa na huyu msichana, Biblia inasema kwamba waliposikia kwamba huyu msichana ameweza kuombewa na ile pepo limeweza kumuondoa, kuondoka ndani mwake, Biblia inasema kwamba waliweza kufanya mikutano mbalimbali ya kuweza kufanya kushika hawa watumishi wa Mungu ili kwamba wakaweza kuwekwa gerezani. Bwana Yesu asifiwe. Walipanga mikakati kwa sababu gani? Kwa nini walipanga mikakati? Walipanga mikakati kwa sababu faida yao imeweza kufanya kukoma, hawatapata faida ambayo walikuwa wanapata katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo waliweza kufanya mipango fulani ya kuweza kuzuia hawa watumishi wa Mungu wasiweze kuendelea kufanya kazi ambayo wanafanya. Na walipopanga hiyo mikakati, Biblia inasema kwamba wakawachukua wakaenda kwa mkuu ambaye anasimamia, wakasema kwamba hawa watu tumewapata wakihubiri Injili, na kulingana na desturi yetu kama sisi hatuwezi tukakubali yale ambayo wanatuhubiria. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi tukakubaliana yale ambayo wanatuelekeza kwamba tukaweza kuyafanya. Kwa hivyo inasema kwamba wakawachukua hao wote wawili, wakawachukua wakawapeleka katika soko, na katika ile soko ilikuwa ni baraza. Najua kwamba ushaelewa vile baraza wewe inakaa. Kitambo nikiwa kule nyumbani walikuwa wanakalisha baraza, waliita watu wa area, kama mtu amekosa kwa area wanaweka pale katikati, kama alikuwa mchawi wanachoma vitu zake pale mbele, mkiona unapata kwamba wanamlambisha hiyo vitu ili kwamba hiyo uchawi wake mwenyewe ikaweza kummaliza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo walichukua watumishi wa Bwana wakawaleta katika kusanyiko ambaye ni wazee, watu ambao ni utawala, ili kwamba wakaweza kuhukumiwa. Na walipofika mahali pale, Biblia inasema kwamba huyo mkuu aliweza kuamuru kwa sababu alikuwa amesukuma na umati wa watu, akaamuru kwamba hao watu wakaweze kurushwa gerezani.
Na wakisha kurusha gerezani, Biblia inasema kwamba walipoendelea kufanya mashauri, sijui ilikuwa ni hukumu, walikuwa wanazidi kuhukumu. Biblia inasema kwamba huyo mkuu, wakati amri iliweza kutoka juu, aliweza kuamrisha kwamba hawa jamaa wakaweza kusongeshwa kule ndani kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Na wakiwa mahali pale, Biblia inasema kwamba walipoingia mahali pale, Biblia inasema kwamba ilipofika usiku wa manane, huyu Paulo na Sila walianza kumtukuza Bwana, walianza kuomba wakimsifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Walianza kuomba wakimsifu Mungu, na walipoanza kuomba wakisifu Mungu, Biblia inasema kwamba wakati huo tulikuwa na kitu kama tetemeko katika ile gereza. Bwana Yesu asifiwe. Wakiwa mahali pale wanamtukuza Bwana na kuomba, wakiwa mahali pale wanatafuta uso wa Bwana, tulikuwa na tetemeko ambalo liliweza kupatikana katikati ama ndani ya ile gereza ambalo walikuwa wamefungwa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mstari wa 25, lakini panapo usiku wa manane Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu. Wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wakiomba, walikuwa wakimsifu Bwana, lakini wale wafungwa ambao walikuwa mahali pale, Biblia inasema kwamba hao walikuwa wanasikia yale ambao wanafanya mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakiwa mahali pale wanamwomba Bwana. Biblia inasema kwamba mstari wa 26 nasema kwa ghafla pakawa na tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatingisika. Mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakiwa katika sifa pamoja na kuomba, Biblia inasema kwamba milango ya gereza iliweza kufunguka kwa ukafla. Bwana Yesu asifiwe. Iliweza kufunguka kwa njia ambayo ingine ambayo sio njia ambayo ni ya kuelewa. Kwa sababu gani? Walikuwa mahali pale wakisifu Bwana, wakiwa katika maombi ya kumtukuza Muumba wao. Bwana Yesu asifiwe. Milango ya gereza ikaweza kutingizwa. Ilipotingizwa, tuna mambo ambayo waliweza kufunguliwa, na Biblia inasema kwamba wote waliokuwa mahali pale na vifungo vya wote vikalegezwa, kumaanisha kwamba vifungo vya wote ambao walikuwa mahali pale, wale wafungwa ambao walikuwa pamoja nao mahali pale, wote walipata kufunguliwa. Kwa sababu gani? Ya maombi na kumsifu kwa Sila pamoja na Paulo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kusifu Bwana Mungu wao na kuomba kwao kulisababisha kwamba wale wengine ambao walikuwa pale katika gereza wakapata kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati ambapo mnapoongelea kuhusu kumsifu Bwana pamoja na kuomba, hiyo ndio baadhi ya maneno ambayo huwa inatokea katika maisha ambayo ni ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Unapomsifu Bwana, unapoomba, tuna malango mengine ambayo yanafunguka katika njia nyingine ambayo ni ya kustaajabisha. Bwana Yesu asifiwe. Tuna malango ambayo yanafunguka katika njia ambayo hauwezi hata mwenyewe kuweza kuelewa kwamba imekuwaje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu milango ya gereza sio rahisi kuweza kufunguka, na wakati ambapo gereza liko mahali pale, kumbuka kwamba katika ile gereza tuna wale ambao wanalinda gereza usiku na mchana, na milango ya gereza unapata kwamba hata sio mlango moja, sio mbili, ni milango kadhaa ambayo inakubidi kila mlango ukaweza kupita mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ni story ambayo inaweza kushangaza, inaweza kushangaa ilikuwaje, ilifanyikaje, lakini kwa sababu ya uwezo wake Mwenyezi Mungu ilisababisha Paulo na Sila wakaweza kutoka pale gerezani kwa sababu na wafungwa wengine kwa sababu ya kumsifu na kuweza kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati ambapo tunajitoza katika maombi pamoja na kumsifu Bwana, tuna milango ambayo inafunguka katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tuna laana zingine ambazo tumefunganishwa ndani, tuna laana zingine ambazo labda ni za kijamii, zimekuweka katika vifungo, zimekuweka katika laana fulani, zimekuweka katika matatizo fulani. Lakini wakati ambapo unapojitoa kwa sababu ya kuomba, unapojitoa kwa sababu ya kumsifu Bwana, tuna milango ambayo inafunguka kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Tuna milango mingine ambayo katika maisha yako mwenyewe, katika nguvu zako mwenyewe, wewe mwenyewe hauwezi ukaifungua, wewe mwenyewe hauwezi ukaribu madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu katika jamii ambazo tumezaliwa ndani, unapata kwamba tuna madhabahu aina mbalimbali ambayo inatusumbua hata wakati ambapo tunamtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Unapata kwamba unatamani, una kiu ya kumtumikia Bwana, lakini unapata kwamba haya madhabahu imesimama, haitaki kwamba usiweze kumtukuza Bwana ama usiweze kumtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati ambapo una silaha ambayo umepewa na Bwana ya kuomba pamoja Na kumtukuza Bwana, unapata kwamba tuna malaka ambayo inakufungukia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hawa vifungo iliweza kuwaondokea kwa sababu gani? Ya kuweza kuomba na kuweza kumsifu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia sifa zao wengine walipata kufunguliwa, kupitia sifa zao wengine walipata kuokolewa kwa sababu ya sifa ambazo walikuwa wanamtukuza Mungu mahali pale, kwa sababu ya utukufu ambaye Mungu alikuwa ameweka katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo lazima tujifunze, wakati ambapo unamtukuza Mungu, tuna milango ambayo inafungua katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na hata wakati ambapo wewe kama mwanadamu, wakati mtu amekufanyia kitu ama unatamani kwamba mtu akaweza kufanyia kitu mzuri, utaenda na sifa kwako kumtukuza, utamwambia mambo mazuri. Au utaenda kwa mtu kama umehuzunika na unataka kwamba huyo mtu akaweza kusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Utaenda kwa mtu kama unalia na unataka kwamba huyo mtu akaweza kusaidia. Lazima utaenda na kutabasamu, utaenda na furaha, utaenda kuwa na rejoice. Kwa sababu gani? Unataka msaada kwake. Utamuongelesha hata mambo ambayo haistahili. Kwa sababu gani? Unataka kwamba akaweza kupea kila ambacho unahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hawa walitambua kwamba hapa mahali tulipo, kila ambacho tunaweza tumia tu kutoka mahali hapo, kwa sababu kama ni pesa hatutaweza, kama ni nini hatutaweza, kama ni nguvu zetu hatutaweza. Kila ambacho tutatumia sisi ni kujua kwamba yule ambaye alituita katika kazi hii ni yeye ambaye alianzisha hii kazi, na yeye mwenyewe ana uwezo ya kuweza kukamilisha hii kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wao walitambua kwamba huyu ambaye ametuita yeye mwenyewe ndiye ataweza kutusaidia ili kwamba tukaweza kutoka mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe. Tuna watu wengi tukiwa katika hali mbalimbali, unapata kwamba tumehuzunika, umepata kwamba unakata tamaa, hata huwezi ukaomba. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo katika matatizo ndio wakati ambapo unalusi hope kwa sababu ya hali ambazo unapitia ndani, unalusi hope kwa sababu ya changamoto ambazo unapitia ndani. Lakini watumishi wa Bwana, Biblia inatuambia kwamba hao wakati ambapo walichukuliwa wakawekwa pale gerezani, hawakuweza kukata tamaa, hawakuweza kupoteza tumaini, hawakuweza kurudi nyuma, hawakuweza kumtukana Bwana, hawakuweza kusema kwamba Bwana Mungu umetuacha. Walimtumainia Bwana, wakaingia katika sifa, wakaingia katika maombi, wakajua kwamba maombi ndio kifunguo ambacho tumepewa. Maombi ndio inafungua milango ambayo imefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati walitumia hiyo mbinu, milango ya gereza iliweza kufunguka. Milango ya laana inaweza kufunguka ikiwa utaweza kujitoa katika sifa pamoja na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Tuna milango ambayo inaweza lekezwa katika maisha yako. Tuna laana ambazo zinaweza lekezwa katika maisha yako kwa sababu ya kuomba pamoja na kumsifu huyu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo namtukuza, tuna laana ambazo zinakuwaja, tuna laana ambazo zinatoweka. Tunamwambia Bwana, ni wewe Bwana ambao uliniumba, ni wewe ambao unastahili peke yako. Tuna laana ambazo zinavunjika zenyewe, hata uhitaji kusema mambo mengi, ni kumsifu tu Bwana, na hiyo milango zenyewe zinakatika katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hiyo ndio baadhi ya watu ambao waliweza kumsifu Bwana pamoja na kuomba, na mambo yakawa yanatendekea, yanawatendekea mambo ambayo ni ajabu, mambo ambayo hata huwezi ukaielewa ni jinsi gani iliweza kutendeka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo inasema kwamba, na ukisoma pia katika Matendo ya Mitume, katika Matendo ya Mitume 12 tunapata pia wengine mahali pale ambao pia waliweza kutupa pale gerezani. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema kwamba wakati walimchukua akina Peter wakamweka pale gerezani, Biblia inasema kwamba kanisa liliweza kushikana na wakaomba kwa juhudi kwa sababu ya Peter wakati ambao aliwekwa pale gerezani. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati ambapo waliomba, Biblia inasema kwamba milango ya gereza pia iliweza kufunguka. Bwana Yesu asifiwe. Milango ya gereza iliweza kufunguka na wakapita ukuta wa kwanza, wakapita wa pili, wa tatu na wakaruka nje. Kwa sababu gani? Vifungo iliweza kuondoka katika maisha yao. Kwa sababu gani? Kanisa liliweza kuomba kwa sababu yao. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo tunapoomba tuna vifungo ambayo vinaweza ondoka katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo unapoomba kwa ajili ya jirani yako, jirani yako anaweza kuwa anapitia katika hali fulani, jirani yako anaweza kuwa anapitia katika changamoto fulani. Ni wajibu wetu kama Wakristo kuweza kuombeana ili kwamba hivi vifungo vikaweza kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Maana mimi nasema kwamba walipokuwa pale ndani, wafungwa wote ambao walikuwa mahali pale waliweza kuwekwa huru kwa sababu ya watu tu wawili ambao walikuwa wamewekwa pale ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukiwa mahali pale, huko mahali pale kwa sababu ya mwenzako. Mungu amekuweka mahali pale kwa kusudi, kwa sababu ya mwenzako, ili kwamba akaweza kuokolewa kutokana na wewe na matendo yako ambayo utakayoweza kuyatenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaposoma pia neno la Bwana tunapata mtumishi wa Bwana pia anaitwa Joshua. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapopata huyu Joshua, ukisoma katika Joshua 6 kuanzia mstari wa kwanza, Joshua yamepata, naweza nisomea kuanzia mstari wa kwanza fika 5. Yote anaweza nisomea tu.
Now Jericho was securely shut up because of the children of Israel. None went out, none came in. And the Lord said to Joshua, "See, I have given Jericho into your hands, its king and the mighty men of valor. You shall march around the city, all men of war. You shall go around the city once. This you shall do 6 days. And seven priests shall bear seven trumpets of ram's horn before the ark. But the seventh day you shall march around the city seven times, and the priests shall blow the trumpets. It shall come to pass when they make a long blast with the ram's horn, and when you hear the sound of the trumpet, all the people shall shout with great shout. Then the wall of the city shall fall flat, and the people shall go up every man straight before him."
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hii ni story ambayo utaiandika kwa sababu ya wakati nakimbia na time, ili kwamba ukaweza kuisoma. Hii ni story ya mtumishi wa Bwana ambaye anaitwa Joshua, wakati ambapo alichukua ushukani ya kuweza kuongoza wana wa Israeli wakati Musa alikuwa ameondoka. Biblia inasema kwamba Mungu alikuwa mpea, alimwambia kwamba anaenda kuwaingiza katika Yeriko, na Biblia inasema kwamba hii mji wa Yeriko ilikuwa imefungwa, hakuna yule ambaye alikuwa na uwezo wa kuingia ama wa kutoka ndani. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anasema kwamba, ama neno la Bwana anasema kwamba wakati ambapo Joshua aliweza, Mungu aliweza kumwambia kwamba huu mji ninawapa na kila ambacho mtakapofanya mahali pale ni hiki na hiki. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliweza kupeana utaratibu mahali pale jinsi watakapofanya kazi ili kwamba ile ukuta wa Yeriko ukaweza kuanguka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akawaambia kwamba hii ukuta wa Yeriko mtaweza kuzunguka mara saba, na katika mara saba ndipo hiyo ukuta itakapoanguka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuna mpangilio ambaye Mungu anawapa huyu Yoshua pamoja na watumishi wale ambao walikuwa nao na utaratibu fulani ili kwamba wakawe na uwezo ya kuweza kuangusha ile ukuta wa Yeriko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo inasema kwamba walipokuwa katika mipango, ilisema kwamba hiyo saba kuzunguka ukuta mara saba ilikuwa kwamba wakienda siku ya kwanza walizunguka hiyo ukuta mara saba. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya kwanza wanaenda wakiwa na sifa, wakiwa wanamtukuza Bwana, wanazunguka hiyo ukuta wakimsifu Bwana kwa mzunguko mara saba, wanarudi katika kambi. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya pili wanatoka tena wanapumzika katika kambi. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya pili pia hivyo wanatoka asubuhi na mapema wanaenda wanazunguka ukuta wa Yeriko tena wanarudi kambini, ili kwamba wakaweza kujipanga vizuri, kwa sababu ni mipangilio ambayo Mungu alikuwa amewapa kwamba wakaweza kujipanga nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakiwa katika hali ya kuweza kufanya hayo, tuna mambo ambayo ndio ukuta iliweza kuanguka kwa sababu ya utaratibu ambaye waliweza kuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo utaratibu ilikuwa nini? Waliambiwa kwamba akaweza kuchukua baadhi ya watu wale ambao wameshika tarumbeta, wale ambao wana vifaa ya kumsifu Bwana, akaweza kuwaweka mbele, na atakapoweka mbele, na ile sanduku la agano likaweza kuwa nyuma ya wale waimbaji ama wale ambao wamebeba sifa za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na walipotoka mahali pale na sifa za Bwana, wakisunga ukuta wa Yeriko mara ya kwanza, wakasunga ukuta wa Yeriko mara ya pili, mara ya tatu, tunaona kwamba hiyo ukuta wa Yeriko uliweza kuanguka. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ukuta wa Yeriko ulikosa uwezo ya kuweza kusimama kwa sababu ya nguvu za Bwana ambazo Bwana alikuwa ameachilia ndani ya watumishi wake, kwamba hiyo ukuta lazima ikaweza kuanguka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo waliweza kumsifu Bwana, waliweza kumtukuza Bwana, waliweza kupiga kelele kwa shangwe kuu, na hiyo ukuta ikaweza kuanguka. Mstari wa 20 nasema kwamba basi watu wakapiga kelele, makuhani wakazipiga tarumbeta, hata ikawa hapo watu waliposikia sauti ya tarumbeta, hao watu wakapiga kelele kwa sauti kuu sana, na ule ukuta wa mji ukaanguka chini kabisa. Hata watu wakapanda juu wakaingia katika mji, kila mtu akaendelea kukubali mbele Akautwa huo mji, akautwaa huo mji. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba walichukua wenye sifa wakaweka mbele, na walipochukua wenye sifa, Biblia inasema kwamba wanapiga shangwe na vigelegele, wakawa wanamtukuza Bwana mahali pale, na ile sanduku la Bwana linawafuata nyuma yao. Bwana Yesu asifiwe. Na walipozunguka mahali pale, Biblia inasema kwamba wakaenda wakazunguka mara ya kwanza, wakazunguka mara ya pili, wakazunguka mara ya tatu, wakazunguka mara ya nne, wakazunguka mara ya tano, wakazunguka mara ya sita na mara ya saba, hiyo ukuta iliweza kuanguka. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ukuta iliweza kwenda chini. Tukumbuka kwamba ni ukuta ambao ulikuwa umefungwa, hakuna yule ambaye angeweza kuingia, hakuna yule ambaye angeweza kutoka, lakini uliweza kuanguka kwa sababu ambayo ya sifa ambazo Yoshua aliweza kubeba. Hiyo sifa ilisababisha kwamba hiyo ukuta ikaanguka chini, na hiyo ukuta wakaweza kulaaniwa kwamba yule ambaye atakayejenga tena ukuta akaweza kulaaniwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unaweza pata kwamba tuna mambo ambayo yametuzunguka, yametukinga kwamba tusiweze kwenda ng'ambo nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Tuna mambo ambayo yanaweza kuwa yamekuzuia kwamba usiweze kufanya mambo fulani, lakini wakati ambapo unaingia katika sifa za kumtukuza Bwana, unapoingia katika sifa za kumuinua huyo Bwana kwamba Bwana ni wewe ambao unastahili. Tunakumbuka katika maisha ya Daudi, Daudi alijifunza kumsifu Bwana wakati wa shida, wakati wa raha, hapo katika matatizo, lakini anasema kwamba Bwana wewe ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Alielewa jinsi ya kuweza kumsifu Bwana, na katika kusifu Bwana aliweza kupata ushindi wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuna vitu ambayo vinaweza kuwa vinatuzunguka, vinaweza kuwa vinatuandama, lakini wakati ambapo tunaingia katika sifa pamoja na maombi, hiyo mambo yana uwezo ya kuweza kuondoka katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tuna nguvu ya kuweza kuyaondoa katika maisha yetu. Nilikuwa pia nasoma story fulani kuhusu neno la Bwana, watumishi wa Bwana, kuhusu Shadrach, Meshach na Abednego. Sitaenda kusoma mahali pale, lakini utajisomea. Biblia ilikuwa inaniambia kwamba hawa watumishi wa Bwana walikuwa ni wateule wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na walikuwa wamejitosa sana katika kazi ya Bwana. Ninaamini kwamba walikuwa wamejitosa sana katika maombi na kuweza kumtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hakuna vile utakapomtumikia Bwana pasipo kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Lazima utumikie Bwana na kuomba. Haya maombi ndio itafanya, itaweza kupea mwelekeo ya kuweza kuwa na wajibu ambaye unaweza fanya na mwelekeo ambao utakuwa unaofanya katika maisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Biblia inasema kwamba hawa jamaa wakiwa mahali pale katika Danieli, ukisoma 3 kuanzia mstari wa 9, hiyo story utaipata mahali pale. Biblia inasema kwamba Shadrach na Meshach wakiwa mahali pale na Abednego, wakawa huyu mfalme Nebukadneza alikuwa ameandaa karamu ama alikuwa ametengeneza sanamu fulani ili kwamba watu wote katika taifa nzima wakaweza kusujudia hiyo sanamu. Bwana Yesu asifiwe. Ikawa ni command kutoka kwa mkuu ambaye ndio mkuu wa taifa nzima. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama rais wetu ambaye ni president wetu akaweza kutoa command kutoka kwa ofisi yake kwamba leo nimeamuru kwamba kila mtu katika mahali penye hapo asiweze kutoka kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ikawa kwamba kama amepeana command kwamba mtu asitoke kwa nyumba na wewe utoka kwa nyumba utakutana na mkono wa sheria. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ilikuwa ni command ambayo imetoka kwa mfalme kwamba tusiwe na mtu yeyote kwa hii sanamu ambayo nimeitengeneza. Biblia inasema kwamba huyu mfalme aliita watu wote ambao wana tabaka mbalimbali katika serikali, wana vyeo mbalimbali katika serikali. Bwana Yesu asifiwe. Haita mawaziri, magavana, nani na nani, watu wote wakakusanyika ili kwamba akaweza kutoa hii habari. Bwana Yesu asifiwe. Ikawa kwamba hawa watatu walikuwa mahali pale wakisikiza yale mambo ambayo huyu mfalme aliweza kuwa anaamuru. Lakini inasema kwamba walipokuwa kwamba wameamriwa kwamba kila mmoja akaweze kufanya, ilikuwa ni siku ambayo wanazindua hiyo sanamu, ni kama kulaunch hiyo sanamu, ili kwamba kila mmoja akaweza kufika mahali pale na kuweza kusujudia hiyo sanamu. Bwana Yesu asifiwe. Na walipokuwa wanafanya hivyo, kila mmoja aliweza kusujudia sanamu, lakini katika hao watatu waliweza kukaidi ile sheria ama ile command ambaye mfalme alikuwa ameamuru kwamba wakaweza kusujudia sanamu. Bwana Yesu asifiwe. Na walipokaidi, nilipokuwa nasoma Biblia yangu ilikuwa inaniambia kwamba huyu mfalme aliweza kughadhabika sana, aliweza kufeel machungu fulani ndani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini mimi natoa command kama mfalme na hawa watu wale wanakosa kuniheshimu? Watu watatu peke yake wanakosa kuniheshimu kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo aliweza kutoa command kwa hasira. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaniambia kwamba alitoa command kwa hasira kwa sababu gani? Hao watu watatu wameweza kukaidi ile amri ambayo mfalme ameweza kupeana. Bwana Yesu asifiwe.
Na walipokaidi, Biblia inasema kwamba aliweza kucommand kwamba wale ambao hawajasujudia ile sanamu, akina Meshach, Shadrach na Abednego, wakaweza kurushwa katika tanuru la moto. Bwana Yesu asifiwe. Na ule moto akaweza kucommand wale ambao wanahusika na ule moto wakaweza kuongeza huo moto ikiwa maradufu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ilikuwa inawaka kidogo, waliongeza zaidi, kama ni mafuta ikaweza kuwaka zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kile ambazo ni cha kushangaza ni kwamba wakati ambapo wale maaskari walichukua hawa watu watatu wakawarusha katika ile tanuru la moto, Biblia inasema kwamba walikuwa wamefungwa wakiwa mahali pale, walikuwa wamefungwa mikono na miguu ili kwamba wasio na uwezo wa kuweza kutoka mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Na wakiwa mahali pale, Biblia inasema kwamba walikuwa mahali pale wakiwa wanamtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakiwa mahali pale, I hope kwamba walikuwa mahali pale wakiomba, hawakuwa mahali pale wamekaa tu wanatazama. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Walijua kwamba ni nani ambaye tunayemwabudu, ni nani ambaye tunayemtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo naamini kwamba walikuwa mahali pale wakiwa wanaomba, na katika yale maombi ambayo walikuwa naomba iliweza kufanya kwamba ule moto ambao ulikuwa unawaka haukuwa na nguvu juu ya maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mfalme alijua kwamba mtu yeyote akiwekwa katika huo moto, huyo mtu lazima ataweza kuteketea. Bwana Yesu asifiwe. Huo moto lazima utaweza kummaliza. Lakini hawa watatu, wakati ambapo waliweza kukaidi ile amri ya mfalme, Biblia inasema kwamba huo moto haukuweza kuwateketeza. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa nini huo moto haukuweza kuwateketeza ama huo moto haukuweza kuwa na nguvu juu ya maisha yao? Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa nini huo moto haukuwa na uwezo ya kuweza kuwateketeza hao watu? Kwa sababu walikuwa na nguvu za Bwana ndani mwao. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wamejitoa kwa sababu ya kazi ya Bwana. Walikuwa wamejicommit kwa sababu ya kumtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo unapojicommit kwa sababu ya kazi ya Bwana, tuna mambo ambayo Bwana anakuprotect ndani. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo unapojitosa kwa sababu ya kuomba na kumsifu Bwana, tuna mambo ambayo Bwana atakuepusha naye. Yataonekana makali, yataonekana ni machungu, lakini Bwana mwenyewe atahakikisha kwamba hata katika hiyo njia atatengeneza njia nyingine mahali ambapo unaweza ukatokea. Bwana Yesu asifiwe. Atatengeneza njia mahali ambapo utakapopenya ili kwamba ukaweza kutoka mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo walifanya hivyo na wakawa wanamwabudu Bwana, wakawa wakiwa mahali pale, na Biblia inasema kwamba tulikuwa na baadhi ya maskari ambao walikuwa mahali pale. Walipoenda mahali pale kutazama, wakaona kwamba mahali pale tuna watu ambao wamefunguliwa, na cha kushangaza kabisa tuna watu ambaye, tuna mmoja ambaye ameongezeka mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Tuna yule ambaye alikuwa ameongezeka mahali pale, mtu ambaye ni wanne. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu mtu wa nne alikuwa ni malaika wa Bwana, kwa sababu alikuja kuweza kuokoa watu wa Mungu, kwa sababu alijua kwamba hawa ni watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Hawa walikuwa ni watu wake. Malaika wa Bwana wakiingia mahali pale, akaweza kuonekana mahali pale, na wakati huyo askari alichungulia kuona kwamba ni kama naona vizuri ama naona vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Anaona watu wanne, na akakimbia mbele ya mfalme, akamwambia mfalme, nimeona kile ambacho tumefanya ni kama haiko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Tulirusha watu watatu ndani ya tanuru la moto, lakini naona kwamba tuna watu wanne ambao wako katika ile tanuru la moto, na wale watu mimi sioni kama moto na wateketeza. Bwana Yesu asifiwe. Sioni kama wana madhara mahali popote. Kweli ilikuwa ni mshangao, hata mfalme akatoka kwa ofisi yake. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama rais atoka kwa ofisi yake anakuja kutazama kitu ambacho kimefanyika mahali pale. Ilikuwa ni maajabu, ilikuwa ni historia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mkomanda akatoka katika ofisi yake akakuja akachungulia ndani. Bwana Yesu asifiwe. Na alipochungulia ndani aliwaambia kwamba nyinyi ni watumishi wa Bwana, tokeni pale ndani. Bwana Yesu asifiwe. Tunapomtumikia Bwana tuna vifungo ambaye hata wale ambao wametuweka ndani wenyewe watatufungua. Bwana Yesu asifiwe. Tuna hali ambazo tunapitia ndani, tuna changamoto ambazo tunapitia ndani. Tunapomtumikia Bwana na kuomba, unapata kwamba tuna hali ambazo Mungu mwenyewe anatutoa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mfalme aliweza kucommand kwamba hawa watu wakaweza kutoka ndani na kusomea pale. Ukiendelea, Biblia inasema kwamba mfalme akasema kwamba huyu Mungu ambaye mnamwabudu ndio Mungu ambaye ninaamrisha kuanzia leo kila mtu akaweza kumwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Hawa jamaa waliweza kujitoa katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maombi ambayo walikuwa naomba, ndio maombi ambayo iliweza kuwaprotect. Hiyo maombi pamoja na kumshukuru Bwana iliweza kuwalinda, wakaona ushindi wa Bwana katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Na tuna basi ambayo nilikuwa nasoma mahali pale ambaye ilikuwa inanishangaza sana. Biblia inasema katika mstari wa 22, hiyo Danieli 3 mstari wa 22 inasema kwamba basi kwa sababu ya amri ya mfalme ilikuwa ni kali, ila tanuri ilikuwa ina moto sana. Ndio kusoma. Basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali na ile tanuru ilikuwa ina moto sana.
Mwako ule moto ukawaua wale watu walioshika Shadrach, Meshach na Abednego. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tuna wale ambao walishika Shadrach, Meshach and Abednego, wale maskari ambao walikuwa wameweza kupewa amri ya kuweza kuwapeleka pale ndani. Bwana Yesu asifiwe. Na la kushangaza ni kwamba wale ambao walikuwa wameshikwa wakaweza kupelekwa, wakapelekwa pale katika moto, Biblia inasema kwamba hao hawakuweza kuungua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wale maaskari ambao waliweza kuwapeleka ndani, huo moto uliweza kuwateketeza. Bwana Yesu asifiwe. Ule moto uliweza kuwateketeza. Kwa sababu gani? Hao watu ambao walirushwa pale ndani walikuwa na nguvu za Bwana ndani mwao. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa na uwezo wa Bwana ndani mwao. Walikuwa na power ya Bwana ndani mwetu, kwa ndani mwao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hiyo uwezo iliwasababisha kwamba hao wakaponyeka katika huo moto, na huo moto haukuweza kuwa na nguvu juu ya maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wale ambao hawakuwa na nguvu za Bwana waliweza kufuata ile amri ambayo mfalme amewapa. Bwana Yesu asifiwe. Ile amri ambayo mfalme alisema kwamba kila mtu akaweza kusujudia, na wakati ambao wanapeleka hawa waliweza kuteketea, lakini wale ambao wamepelekwa waliweza kuponywa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu wetu, wakati ambapo tunapoomba tuna vifungo ambavyo vinaachana na maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na wale ambao wanakuingiza katika vifungo, maana tuna watu ambao wanaweza kuingiza hata ndani ya vifungo, wanaweza kuingiza ndani ya magereza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapata kwamba Mungu anapindua vita vinawageukia na wewe unapata kuwa huru. Bwana Yesu asifiwe. Na unakuwa huru kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya kumuomba pamoja na kumtukuza Bwana, kumwambia Bwana, ni wewe ambao uliumba mbingu na nchi, ni wewe ambao ulinitengeneza, ni wewe ambao uliniita kwa sababu ya kazi hii. Nijapopita katika bonde la mavuli ya mauti, ninajua kwamba Baba sitaogopa, kwa sababu wewe ndio mchungaji wangu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisimama kwa msimamo, Bwana amajeshi, Bwana mwenye nguvu, akana uwezo ya kukuokoa asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Hizo hali ambazo unaona kwamba zimekuwa ngumu, hali ambazo unaona kwamba zimekuwa changamoto katika maisha yako, ninataka nikwambie wewe asubuhi ya leo, ndugu yangu, dada yangu, jitose katika maombi pamoja na kumsifu Bwana, jinsi akina Paulo walifanya, wakaweza kufunguliwa na vifungo vikawacha na vifungo vikaondoka. Ninataka usimame kwa miguu zako, umwambie Bwana asubuhi ya leo, tumekuwa tukihubiria ibada ya kwanza kwamba tukaweza kupokea neema. Umwambie Bwana asubuhi ya leo, nipe neema ya kuomba na kusifu, maana katika kuomba na kusifu tuna vifungo vinakuacha, tuna vifungo vinakuondokea. Biblia inasema kwamba Shadraka, Meshaki na Abednego wakiwa ndani ya hiyo tanuru la moto, moto ulikuwa unawaka, ulikuwa umeongezwa zaidi, lakini Biblia inasema kwamba mtu wa nne aliongezeka ndani kwa sababu ya maombi, kwa sababu ya kuomba, kwa sababu ya kuomba. Tumwambie Bwana asubuhi ya leo, Baba, achilia neema ya kuomba pamoja na kusifu, maana katika sifa vifungo vinaachiliwa, vifungo vinaondoka. Paulo na Sila wakiwa ndani ya gereza walijifunza kuomba na kusifu, walijifunza kuomba na kusifu, na vifungo vikawacha na vifungo vikaondoka. Leo hii mchana wa leo tangaza kwamba kile vifungo vinakuacha, vifungo vya magonjwa, vifungo vya laana, tangaza vinakuacha. Unaweza kuwa katika ibada, lakini tuna vifungo, tuna vifungo vya magonjwa. Watu wamekuweka ndani ya gereza, wameongea maneno, wamekuweka katika mioyo yao ambashataraba. Mwambie Bwana asubuhi ya leo, Baba, kila vifungo vinaniwacha asubuhi ya leo, ya basi kataba kila magereza Bwana ambaye nimekuwa ndani, Baba natangaza inatoka ndani Jehova, inatoka ndani Jehova, ribasikataba rimasakataba, kila vifungo vinatuacha, vifungo vya magonjwa, vifungo vya laana, vifungo vya maskini Jehova, tunakataa siku ya leo, tunaharibu siku ya leo, rimasikataba rabasikateba, in the name of Jesus, in the mighty name of Jesus, ribasakataba ramasakataba rimasakataba, tupe hiyo neema Jehova ya kusifu na kuomba, ili vifungo vituache, ili laana ikatuache, ili Bwana my Father tuokolewe na wewe, tuone neema yako, tuone ushindi wako, tuone baraka zako. Ribasikataba rimasakataba. Tuna watu ambao wamewekwa katika gereza na magonjwa ya usiku na mchana. Umeishi hospitali kwa sababu ya laana za ukoo, magonjwa ambayo ni ya ukoo, magonjwa ambayo ni ya laana. Tangaza asubuhi ya leo, hiyo vifungo vinaondoka, hiyo vifungo vinaondoka, hiyo vifungo vinakuacha, hiyo vifungo vinakuacha, hiyo vifungo vinakuacha, hiyo vifungo vinakuacha. In the name of Jesus, ribashakataba, hiyo vifungo vinakuacha, vifungo vya laana, vifungo vya magonjwa, vifungo vya maneno vinakuacha.